Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dawa ya kupata mvuto, nuru na mali katika maisha yako. Dawa ya kupata mvuto, nuru na mali katika maisha yako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ni vipi tutaiandaa hiyo dawa? Dawa yetu ili tuandae, tunatakiwa tutafute unga wa muosha fedha, unga wa marashi bahari, unga wa habat nuksi, tutafute unga wa mfunguo, tutafute unga wa mawaridi, tutafute unga wa mharaka, alafu tutafute na unga wa mvuto pamoja na unga wa mvumo. Unga wa mvumo, unga wa mvuto, unga wa mharaka, unga wa mawaridi, unga wa mfunguo, unga wa habat nuksi, unga wa marashi bahari na unga wa mosha fedha, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa zote hizo zinatakiwa ziwe ni za unga na kwa kiwango sawa. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utazichanganya dawa zako zote zikiwa ni za unga. Kisha utatumia dawa hizo kuoga kwenye maji ya uvuguvugu. Utatumia kuweka kwenye mafuta yako ya asili ya kupaka. Ni vizuri utumie kwenye mafuta ya mkaratusi. Tumia kuweka kwenye mafuta ya mkaratusi. Alafu ya tatu utatumia kuchoma na kujifusha au kuchoma katika biashara yako. Kama utakuwa ni mfanyabiashara, utakoga hiyo dawa. Baada ya hapo utapaka mafuta yake ambayo ulioweka katika mafuta ya mkaratusi, alafu utajifusha. Na kwenye biashara yako utaenda kufusha, au la sio utachukua udi mzuri utauchova kwenye mafuta yako, utauchovya udi kwenye mafuta yako ambao ulioyachanganya unga wako huu. Alafu baada ya pale utachukua ule udi utauchoma sehemu ya biashara yako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara yako itakuwa na nuru, mvuto na yenye kumiminika mali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.